Serikali imetekeleza ahadi yake kwa kutoa shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi ya Mambengwa wilayani Kilosa ambayo imekuwa ikisombwa na mafuriko ya mara kwa mara. Wakazi wa kijiji cha Mambengwa, Antonia Nyambuya, Saidi Naga na Laurent Teuke wamezungumzia hatua hiyo.
Kwa jitihada ya wazazi, kamati ya shule, walimu pamoja na halmashauri ya kijiji na uongozi wa kata nzima, imekuwa ikifanya mbinu shirikishi na kupata majengo ya muda ambayo kimsingi tumetoa mabati ambayo yalikuwa kwenye shule mama. Sasa tupo kwenye shule ya muda ambayo tumejenga kwa mabanzi kama mnavyoona hivi, ambayo si rafiki kwa watoto, hata usalama sio mzuri kwa watoto. Hatimaye serikali imefanya jitihada za hapa na pale kuingiza fedha kwa ajili ya kupata majengo ya kudumu.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili jambo la muhimu sana ambalo limekuwa likitukabili sisi wananchi wa kijiji cha Mambengwa. Kila wakati tumekuwa tukivamiwa na mafuriko. Tunamshukuru Mungu ametusaidia kumuonyesha maono Mheshimiwa Rais ya kutupatia fedha milioni 400 hizo kwa ajili ya ujenzi wa shule. Na tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba hizi fedha zitatumika kwa wakati sahihi na zitatumika vile ipasavyo ili watoto wetu wapate sehemu salama ya kusomea na wapate elimu iliyo sahihi kwa maisha yao ya baadaye na maisha endelevu kwa vizazi vijavyo.
Sisi adha ambayo tulikuwa tunaipata katika kijiji hiki, mafuriko mara kwa mara. Kusema ukweli, ni washukuru kwanza walimu walikuwa na moyo mkubwa sana wa uzalendo, kuwapenda wanafunzi na kuwapenda wazazi, kwa sababu mazingira yalikuwa magumu na wazazi walikuwa wanawavusha watoto zao kwenye maji, kwenye matope, lakini walimu nao vile vile walikuwa wanapata shida ufundishaji, mazingira yaliyopo.
Hata hivyo, hatua hiyo inakuja kufuatia jitihada za mbunge wa jimbo hilo Profesa Palamagamba Kabudi.
Nilipeleka maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye alituma watu wake hapa tarehe 19 Novemba mwaka 2022 kuja kuona eneo na shida yenyewe, na ukajiridhisha kweli kabisa shida ipo, shule imechukuliwa na mafuriko. Lakini jambo lililowagusa sana ni kuona nyinyi wenyewe mmechukua hatua watoto waendelee kusoma kwa kujenga shule ile ya mbao. Kwa badala ya kupewa madarasa kama sehemu nyingine, Mheshimiwa Rais ameamua mpewe shule ya msingi mpya kamili. Na ndio maana ametoa shilingi milioni 408,900,000. Kwa ni karibu ni milioni 409 ili tujenge shule mpya kabisa na madarasa yote na kila kitu pamoja na samani zake, yani viti na meza.
Masatu Mboto ni makamu mkuu wa shule hiyo.
Tulipoteza vitu vingi kwenye kipindi kile, vikiwemo na baadhi ya vyakula vya watoto walivyokuwa wanavitumia shuleni na vitabu viliondoka. Kwa hiyo hata madawati pia mengine yaliondoka na mto na mengine yakavunjika. Madawati tuko nayo machache kati yao, lakini asilimia kubwa wanakaa chini. Lakini sasa kwa neema hii ambayo tumeipata ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa maana ya shule nzima, tunaamini hii changamoto itaenda kujifuta. Kama vyumba vile vitawekewa madawati kwa maana ya thamani zake, na haya tutakayokuwa nayo tukaongezea, tunaamini sasa tatizo la madawati itakuwa limejifuta.